Leo nimekuja kuongelea mambo ya will ama mwenye mkufi, tunamuita mkufi, the deceased, mkufi. Wacha nikwambie kitu, mkufi akiongea kitu hata usikie kama anaongea kimzaha, nakwambia aje, never go against will ya mkufi regardless imeandikwa na mkono ama imeandikwa kwa wakili ama amesema. Hata kusema ni very strong. So ile kitu nakuomba ni kuwa, aha, mko na shamba, vyenye mko na shamba tafadhali, ama vyenye mko na mali kwenu, babako aseme wewe amekupa hii na aseme huyo mwingine amekupatia hii, tafadhali nakuomba aje, never go against the will ama a spoken word, never. A spoken will, never. A spoken wish, never. Sababu nimeona watu wengi wakicontest will na wanaenda kotini, unasema yule kijana mdogo hawezi pewa mali kidogo kukuliko. Ehe, na wewe ndiye maybe ulimsomesha. Your father alikuwa na reason ya vyenye alifanya. Your mother had a reason ya kwa nini akasema hivyo. Ukaona jirani wako amekuwa included kwa will, mkaambiwa aje, na nikikufa yule kijana wa ile boma apewe eka 2 za na apewe karibu na mto. Nakwambia aje, never go against that will, sababu hata wewe mwenyewe ukimnyorosha hiyo will, my friend, you will never know peace. Mimi nimeona kama hapa Kasarani, nimeona watu wengine wameenda against will ya baba yao wakanyorosha nini. Mimi wacha nikwambie, mimi nikaona pahali penye pako na will ya shamba, will ya vitu fulani, will niambiwe ehe, nigawie mtu fulani mali. My friends, mimi ehe, nikisikia mkidispute nitatoroka na mguu, nitatoroka na miguu. Nawafundisha hizi mambo sababu hapa kwetu juzi niliona tumeuzia mtu shamba. Vyenye tuliuzia mtu shamba, huyu mzee akaniita, akakuja hapa kwa ofisi akasema aje, hiyo shamba nimesema ehe, kijana wangu yule second born ndiye atafanya nini, ndiye hiyo shamba ataichunga. So huyo kijana akuje kugawia hao wengine na yake ikuwe kubwa na eka mo, sababu huyu mzee nilikuwa nimemuuzia eka 9. Sasa hao vijana wengine wawili wabakishe eka 8 wagawane wakiwa watatu, lakini yeye aende na moja nini. Sasa hao vijana wake wameniletea shida sana hapa, wameniletea shida sana hapa, nami nawaambia aje, mimi sina maneno sababu mimi hii mambo hainihusu, lakini mimi nimewaambia vyenye mzee alisema, na hakusema first born na hakusema last born, lakini alisema huyu wa katikati mkigawana aongezewe one acre. Sasa mimi nimewaambia aje, nyinyi fanyeni vyenye mtataka, lakini mimi nimewaambia vyenye mzee alisema. Sasa still I'm appealing hao vijana wasijaribu kwenda against that will. So kindly, hata nyinyi kwenu kwa mboma na wawani, I'm warning you kindly, vyenye hiyo will iliwekwa, hata kama ilikufinyilia, jua nawe ulikuwa unaweka roho ya mzazi wako ikiwa nyeusi, ndio akakufinyilia. Or else hata kunaweza tu tokelezea unini ukue babako alikuchukia tu for nothing. Kuavoid mambo mingi, hiyo shamba sio unakulanga. Wewe to avoid mambo mingi, make sure hiyo shamba wachana nayo kabisa. Ende na ukisikia hauitaki wewe wachana nayo kabisa, Mungu atakubariki mbele. Usipoacha hutakuta. So kindly, hiyo tu ndio mimi nilikuwa nakwambia, and maybe Kama unataka more advice, ninaweza kukushauri zaidi. Asanteni.